Hapa ni AVIC Town na kikosi chetu kinaendelea na mazoezi ya kuwapa furaha wananchi Jumanne hii. Yupo pia meneja habari na mawasiliano akishuhudia lile ambalo linakwenda kutokea Jumanne hii. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, karibu uweze kumsikia meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Sasa hapa nisogee hivi tutafute engo. Uko wasije umenielewa?
Ficha vitu. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Tuache hapa kwa msheli hapa.
Uko vizuri?
Kwa vizuri bwana, niambie.
Unashuhudia ile gusa achia twende kwao ama kuna kipya?
Nashuhudia na inazidi kukolea, inazidi kuchanganya kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Naona kuna fighting spirit inaongezeka kwa wachezaji, kuna motivation mpya. Wachezaji wamekuwa wakijitoa sana mazoezini kwa ajili ya kumshawishi mwalimu kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa sisi viongozi kuja kwenye session kama hivi ni jambo zuri ambalo linakupa faida nyingi, kuona na kumotivate pia timu kwa ajili ya mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Nataka urate kwa asilimia kama tunavyoweka mkeka wa tiketi unavyokwenda VIP A zinakaribia 80 90. Hii gusa achia twende kwao inajaa ngapi sasa hivi?
Hiyo sasa tuiache iwe siri. Watu wakaione Jumanne Benjamin Mkapa. Jumanne tukifika pale kwa Mkapa saa 10 inshallah watu wataona sasa hicho ambacho tunakimaanisha. Lakini kwa sasa hivi tuwaambie tu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, players wenu wako hapa wanaendelea kuvuja jasho. Lengo kubwa ni kutafutia sisi furaha. Na sisi pia furaha pekee tunaweza kuwapa wachezaji wetu ni kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Tukate ticket jamani mapema, tumebakiza siku mbili kwa maana ya leo, kesho na siku ya mchezo yenyewe. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa tukawasupport hawa vijana waweze kutupambania. Morali yao mimi nawahakikishia, niko hapa AVIC Town, morali iko juu sana, motivation ipo juu na wako tayari kwa mchezo mkubwa.
Ramovic anawaza nini kwa unavyomtazama, kwa kuwa anaingia uwanjani anafanya kikao cha mmoja na mmoja, anaweka kwa group, anazungumza nao vikao kadha wa kadha, lakini uwanjani kile ambacho kinatokea ni jasho tu tunaliona. Unafikiri nini kinaendelea?
Kila kocha yuko na plani zake, kila kocha yuko na plani zake, namna yake ya ufundishaji, namna yake ya kufikisha ujumbe kwa wachezaji. Kwa hiyo pia Ramovic ana staili yake ambayo yeye anapenda kutoa details ndogo ndogo kwa wachezaji kila ambako muda unazidi kusogea. Unajua ana muda mchache, amechukua timu na mechi kubwa imekuja, kwa lazima afanye jitihada kubwa kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo vizuri kwenye mchezo huo inshallah.
Unanogewa, unashindwa kujizuia kutazama.
Ndio maana nakwambia hapa unakaa unanichelewesha hapa, kuna vitu nataka nivitazame zaidi hapa leo.
Okay. Mbali na hapo, goalkeeping session hapo tumemtazama Ala Maskini akiandaa session yake tangu mwanzo, ambao tunaweza kumuonyesha pia mwananchi idara ya goalkeeper bila shaka iko vizuri.
Iko vizuri kabisa, na bahati nzuri unajua tuna goalkeeper wetu wa under 20 na yeye amefanya vizuri sana mpaka sasa hivi anajumlishwa kwenye mazoezi ya timu kubwa. That means tume improve sana kwenye idara ya goalkeeping, magolikipa kutoka bora, na tunaamini atakayepewa nafasi ya kwanza inshallah atakuja kutupambania vizuri siku ya Jumanne.
Tukimalizia hapa, umekuwa ukituma ujumbe kwa makundi tofauti tofauti, umezungumza na wanachuo, umezungumza na madereva wa bodaboda, umezungumza na magroup admins wa kwenye WhatsApp na watu kadha wa kadha. Natamani uendelee kuzungumza na makundi haya pamoja na makundi mengine kuhusu ambacho tunakiona hivi sasa na ile ratiba yao siku ya Jumanne.
Namba moja ni kuja kuipambania Yanga yetu. Nimekuwa nikirudia sana hili neno kwamba mchezo huu ni mchezo wa heshima na inayotakiwa kwenda kupambaniwa heshima hiyo ni Young Africans Sports Club, na sisi wana Yanga ndio jukumu la kuipambania heshima yetu. Lakini namba mbili ni kuhakikisha tunaonyesha thamani ya Champions League. Tunacheza michuano mikubwa zaidi kwa ngazi ya vilabu barani Afrika na sisi peke yetu ndio tupo kwenye hiyo michuano. Kwa lazima tuonyeshe thamani yake, tuonyeshe how tunajivunia kama wana Yanga kuwa kwenye Champions League. Kwa hiyo wakufanya hayo ni mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Tafadhali sana tukateni ticket, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, Afrika ikaone rangi ya kijani na njano ikipepea na ikitawala mpira wa Afrika. Tunaanzia kwa Al Hilal na tutaendelea mbele. Karibuni sana Benjamin Mkapa. Tickets zinaendelea kuuzwa, VIP A nafikiri leo zitakuwa zinamalizika. Bado VIP B mzunguko zinakimbia kweli kweli. Tununue ticket kwa wingi tukaujaze uwanja wa Mkapa tupate burudani inshallah.
Kabla hatujafika tamati, yale swali moja la mwisho, Prince Dube Mpumelelo, tumeidedicate mechi hii tangu jana kuona unakaa naye, unazungumza, piga naye story.
Leo leo pia nimezungumza naye. Kubwa ana imani kubwa na Mwenyezi Mungu, na umeona wachezaji wenzake wote wanamwambia don't worry, Sisi mechi tutapambana tuhakikishe Yanga inapata matokeo mazuri, lakini pia siku yako inakuwa nzuri kama ambavyo ilikuwa mwaka jana. Nimeshagundua wachezaji pia wanazitaka hizi siku. Nimeshagundua. Mwaka huu tulitangaza kuacha, lakini players wameniinsist kwamba hakuna kuacha kuziba majina mechi zetu. Wewe tugee tu majina, sisi tukapambane. Kwa hiyo tumtakie la kheri Prince Dube, aende akapambane tupate matokeo mazuri inshallah.
Inshallah kila la kheri.
Inshallah.
Bana, kinachoendelea hapa ni mazoezi ya kikosi chetu na ripoti ambayo umepata kutoka kwa meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe, bila shaka iko madhubuti kweli kweli. Kazi ni kwako mwananchi, tunahitaji kufurahi pamoja na tunafurahi vipi pamoja? Tukutane kwa pamoja Benjamin Mkapa Jumanne hii, kwa sababu kuna jambo zuri ambalo tunakwenda kulitazama. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka nikiripoti kutokea Avic Town. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV. Na sasa nakuonyesha punje tu ya mazoezi haya tangu alikuwa akianza mpaka pengine hapa alipofika, punje theluthi angalau upate kutamani kile ambacho kinakwenda kutokea Jumanne hii. Tazama hapa kisha subscribe, like, comment pamoja na kushare kile ambacho nakitazama.
Yeah. Okay, wait, yalla. Let's go. Yes. Okay, catch.
Keeper, we need keeper.
Okay.
Da odignemo odbranu, ali da budemo ovdje kraće malo.
Okay.
Jer da znaju oni da im je jasno gdje će. Znaš, kad ih staviš ovdje, neće im biti jasno, znaš, on će reći to je pa...
Yes, welcome in. Yes. Yes.
Trebalo bi inače obrnuto. Ali ovako. Možemo to kasnije neki.
Yes, Qasim, good. Oh, okay. No. Two balls, two balls. Okay. One more.
Yara ball.
Okay, where Qasim, where Qasim, where? Oh, Qasim. Okay, wait, come in.
Naomba aya. Kasimu kidaka nipe.
Yes.
Igramo odavde, je tako? Ne, odavde.
No.